Ni maisha ambayo hayavumiliki, ni maisha magumu ambayo anapitia ndugu yetu ambaye unamuona yupo na begi pembeni, lakini ukiangalia mguu wake ndio hivyo unatisha. Kwa mwingine unaweza ukahisi ni mambo ya kutisha, lakini yeye hali hii pengine ameizoea au anaichukuliaje? Sasa tutaenda kupata mawili matatu tuone kwa nini mguu huu umekuwa nyoka na kwa nini begi lake halitoki hapo alipo. Habari yako?
Nzuri.
Labda hali hii, kwa nini upo na hali kama hii? Tunaona mguu wako umekuwa nyoka na kitu ambacho sicho cha kawaida.
Hali inatokana na ile begi ambayo nimelishika hapa. Kiasi cha kwamba nikitoa ile begi nasikia maumivu makali na huu mguu mpaka ukawa nyoka. Nilipata ile begi kwenye daladala ambayo ilikuwa kwenye buti la gari kipindi niko Konda huko na niko Gongo la Mboto. Nilipofika nalo nyumbani nikasema nilifungue, nilipolifungua katoka moshi wa kijani, tukapelekea mguu kuwa hivi.
Aha, unasema kwamba ulikuwa Konda huko Gongo la Mboto na ulilipata hilo begi kwenye buti lako, kwenye gari. Sasa alikupa nani?
Ile begi mimi nilikuta kwenye gari na sikujua nani ambaye alikuwa ameliacha ile begi mle ndani.
Yaani hukujua aliyeliacha?
Ndio.
Yaani sasa ulivyolichukua wewe, kwamba ulilichukua kwamba ufanye nini? Kwani kikawaida mtu akisahau begi kwenye gari huwa kunakuwa na utaratibu gani?
Begi linaachwa mule mule mpaka atakapopatikana. Kuna watu ambao wanakuja kuulizia mule, kwa hiyo inabidi tumuoneshe kama ndio lake au sio lake.
Aha, sasa umesema kwamba linabaki mule mule. Sasa kwa nini labda wewe uliamua kulichukua na ukarudi nalo nyumbani?
Mimi hapa zilikuwa tamaa tu, nilikuwa naona kama lina nani, lina kitu, ngoja nikaangalizie nyumbani. Kufika nyumbani nimelifungua ndo hali kama hiyo ikanikuta.
Mtazamaji, haya ndiyo ambayo anayapitia ndugu yetu. Sasa labda useme ukweli, kwa sababu ukisema ukweli itakusaidia. Mwenye begi mwenyewe labda hajawahi kutaka labda kupata mzigo wake.
Hajawahi, wala sijawahi kumuona toka nilipolichukua hii begi lilivyo nasa hapa, sijawahi kumuona wala na nini. Na wale ndugu zangu nilikuwa nafanya nao kwenye ile gari walinikataa kabisa, ni hawataki hata kuniona.
Kwani ina maana wewe, ina maana aliyeliacha begi unamfahamu?
Simfahamu, ila kwa kumbukumbu nakumbuka alikuwa ni mzee fulani hivi ambaye jina lake kuna karatasi nilikuta huko ndani ya begi. Ambayo nilikuta karatasi na namba, lakini namba hazijakamilika. Kwa hata nikimtafuta siwezi kujua ni nani, wala hizi namba nikipiga inaonekana namba hazijakamilika.
Aha, namba hazijakamilika. Sasa unasema huyo mzee ilikuwaje kuwaje? Hebu tuambie tujue kwamba ilikuwaje kuwaje scenario ya huyo mzee mpaka kuliacha hilo begi na mpaka kufikia hali hii.
Yule bibi alikuwa yuko taratibu sana na alikuwa amekaa siti ya mwisho kule. Begi lake alitupa tuweke kwenye buti. Baada ya kuliweka lile begi kwenye buti, muda anaoshuka yeye, sisi hapo tulikuwa tuna haraka. Anasema hivi, kuna begi langu liko huku, naomba mnitolee. Mimi nikamwambia tu dereva ondoa gari haraka nani. Ila mimi yangu nilikuwa niliangalia ile begi lina nini, mbona naling'ang'ania sana. Baada ya kulichukua nimeondoka nalo ndo kama hivi. Limenasa mkononi na nikilisogeza tu pembeni hapa kidogo, mguu unauma na mkono huo nilioshikia unauma.
Yaani kwamba inataka li uage nalo karibu.
Ndio.
Mtazamaji, hivi ndivyo kwamba ndugu yetu anatuweka wazi kidogo kwamba bibi huyo alikuwa anasema kwamba anataka mzigo wake, lakini walikuwa na haraka wakaamua kuondoka na gari. Sasa labda wewe wakati umemwambia dereva aondoe gari, dereva ulimshirikisha kwa chochote ambacho kipo, kwamba wewe ulimshirikisha katika mchongo wako kwamba ili begi uangalie, ulimshirikisha dereva?
Hapana, sikumshirikisha.
Haukumshirikisha?
Ndio.
Kwa wewe, yani ndugu yangu, lakini hata tukienda kwa upande mwingine, begi kama hilo na mzee, wewe ulijua mzee anaweza kaa na mali yoyote kweli?
Kwa mimi nilivyomwona yule bibi nikajua huyu lazima atakuwa na mali, maana alivyokuwa amevaa na anaonesha kama kweli ana mawe, yani ana maokoto.
Aha, kwa hiyo ukahisi atakuwa ameweka hela.
Ndio.
Mtazamaji, haya ndiyo ambayo anayapitia ndugu yetu hapa. Kubwa zaidi, usichukulie kumdhihaki wala kumcheka. Ni magumu ambayo ameyapitia, pengine zilikuwa ni tamaa na ni fundisho kwa wengine. Inaweza ikawa ni yeye, lakini likawa fundisho kwa wengine. Labda sasa wewe ambacho ulikuwa labda unakiomba kwa watu ambao wanakutazama, ni nini ambacho unaomba, msaada gani wewe hasa ili uweze kusaidika?
Nilikuwa naomba kama kuna yoyote anamjua huyu bibi, maana aliacha jina hapa. Ngoja niwasomee hili hapa. Anaitwa Severina Batazali Nyomi. Yoyote ambaye anamjua naomba tu ampigie, hata aje tu aniangalie, anisaidie, anitolee hili begi na niendelee na kazi zangu zingine, maana ni mateso ambayo niko nayo.
Na labda wewe katika hali hii hapa ambayo unaipitia, umeshajaribu labda kivyovyote kuwafuata wale rafiki zako labda au dereva wako kumuuliza labda kama kuna huyo bibi alirudi, hujaenda tena kwa dereva wako?
Yaani wale pale hawataki hata kunisikia. Dadangu ndo alienda kuwauliza lakini hawakumjibu chochote. Yaani hawataki kunisikia. Wanasema mimi ni mwizi, siwezi kufanya kazi na nani, hawezi kufanya kazi na mimi wala mimi nisiwafuate.
Ni changamoto sana na ni mazito ambayo ndugu yetu anayapitia. I say pole sana kwa haya ambayo unayapitia. Lakini ambacho ninakiona hapa, labda kwa nini usijaribu kutafuta wachungaji wa kuombee? Kwa sababu hili swala limekaa kishirikina, ni kwamba huyu ni shetani ambaye unampitia.
Wachungaji wamekuja wengi sana mpaka dadangu alienda mpaka yule mchungaji ambaye anatoa mafuta ya upako. Kwa hivyo nipaka nikahisi kama ndo wanazidi kuniongezea maumivu, yani kama ananipaka petroli anawasha na kiberiti. Ni maumivu, nasikia maumivu makali. Wachungaji wengine wamekuja hapa wanapigwa viboko na mtu ambaye haonekani.
Yaani wachungaji wanapigwa viboko.
Ndio, yani wanapigwa na wanakimbia. Yani kila mchungaji anayekuja akiona tu hii hali anaishia, wengine wanaishia mlangoni wanaondoka, wengine wakijaribu ndo wanapigwa viboko.
Aisee, ni pole sana. Hebu tunaomba hiyo karatasi tuone tu, ambayo hii karatasi ndo unasema ulikuta kwenye begi.
Ndio, karatasi nilikuta kwenye begi.
Aha, hapa inaonekana ina namba za simu. Mfuatiliaji wangu, nitakuwekea hii karatasi ndiyo ambayo inaonekana ilikutwa kwenye begi, ina jina la Severina Baltazari Nyomi. Namba imeanza 07158166, lakini inaonekana kuna namba mbili za mwisho hazipo. Kwa hiyo mtazamaji, kama mwenye hii namba ndio mwenye haya majina, kama unasikia au yoyote kama anaiona interview hii, tunaomba akomenti hapo, afanye chochote ili tuweze kumsaidia ndugu yetu. Sawa, ndugu yetu alikuwa amekosa, ndugu yetu alijua ni riziki amejipatia, lakini ambacho kimemtokea ndicho hichi ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tunaomba yoyote anayeiona aweze kumsaidia. Kwa hiyo sasa wewe ambacho unafikiria kwanza hapa, yani toka upo na hali hiyo, manake unatembea au unakaa tu hivyo?
Yaani unavyoniona hapa ni mtu ambaye ananyanyuliwa yani. Kama wakiwa wapo najisikia aje inabidi nitambae. Nitambae kama nyoka na naenda huko na nini.
Aha, na sasa huyu nyoka labda unavyotembea, huyu nyoka mguuni ambaye tunamuona, tunaona kama anatoatoa ulimi hivi, hawezi kutuzuru?
Ni hana madhara yoyote mpaka wanaoniguza wenyewe amemzoea nyoka, hana madhara yoyote. Lakini nikisogeza tu begi pembeni naye anakuwa na hasira, anapokuwa na hasira maana yake mimi ndo napata hayo maumivu makali.
Kwa hiyo inaonekana kama uhai wa huyu nyoka ndo begi lake.
Ndio.
Na unasema kwamba wakati unafungua begi ulitoka moshi kwenye begi. Wakati unatoka huo moshi, wewe ulikuwa na hali gani?
Kwanza ule moshi ulivyotoka mimi hapa nilisikia maumivu afu nikazimia pale pale. Nakuja kuamka asubuhi ndo mguu mmoja naona kama haupo, yani kama umeparalyze. Unapo paralyze naona taratibu unabadilika unakuwa nyoka. Na alianza nyoka mdogo mpaka amefikia kiwango hichi, maana yake anakuwa huyu nyoka.
Maana yake anakuwa.
Ndio.
Ndugu mfuatiliaji, ambacho unakiona hapa ni kitu cha ajabu na ndo kitu ambacho pengine hata sisi ni mara yetu ya kwanza kukutana, lakini hatujui kwamba haya mambo ya imani yapo, lakini haya mambo ya ushirikina yapo, ndio tunashuhudia. Labda kwenye begi humo, mbali na hiyo karatasi ambayo umeitoa, ambayo unasema uliiona, manake umelifungua, labda kuna vitu gani vingine?
Na humu cha kwanza nilikuta ilizi na tunguli tunguli zingine ambazo hazieleweki.
Pamoja na vitambaa kama yani ni kama mganga, sijui mganga sio mganga, ni haeleweki kiufupi.
Aha, yani haieleweki. Na wakati yule bibi ambaye unasema ndiye mwenye hilo begi analiacha pale, labda kuna kitu chochote ambacho alikisema, yani kuna kitu chochote baada ya wewe labda kuondoka, kuna maneno yote ambayo alikwambia?
Kuna maneno aliongea lakini sijajua ile ni lugha gani ambayo alikuwa ameniongelea mimi hapa. Na iniangalia jicho kali kipindi naondoka.
Aha. Na labda wewe wakati unafanya shughuli zako hizi za kuwa konda, umefanya kwa muda gani ukonda?
Ukonda nimefanya kama miaka 5 kama sikosei.
Miaka 5.
Toka nilipoacha tu shule nikaingia kwenye hizi kazi moja kwa moja.
Na labda wewe katika harakati zako za kuwa konda uliwahi mchukulia mtu kitu chochote cha kwake?
Sijawahi, ndo mara ya kwanza na mara ya kwanza ndo nakutana na hichi kitu.
Sasa kwa nini uliingia tamaa? Ulihisi labda kuna dhahabu au almasi humo?
Ndio, mimi nikajua labda nitabadilisha maisha kupitia hili hapa begi. Maana bibi mwenyewe alionekana kama ndo ana hela, yani kama ana hela chafu. Ndio maana nikawahi hili begi nikalificha.
Mtazamaji, haya ni mambo ambayo mimi mpaka naishiwa nguvu, hata sijui nifanyaje, kwa sababu ni changamoto ambayo yenye uhalisia. Ukiangalia mguu hapo umebadilika kuwa nyoka, lakini sasa ambacho kinashangaza ni kwamba begi hilo akilitoa, begi hilo anapata maumivu makali. Kama unavyomuona begi hilo halitoki kwa pani kwake. Sio kwamba anajipendea, sio kwamba amependa, sio kwamba ni lifestyle, lakini tu ni kwamba anapata maumivu makubwa. Sasa labda ndugu zako wakikuona katika hali hii, wao wanasemaje?
Kuna wengine ambao wananiziaki, lakini dadangu tu peke yake ndo ambaye ananilea mimi hapa. Maana ndugu zangu wengine wamekataa. Yeye ndo anayeniuguza hapa, kila kitu anafanya yeye. Na ndo anayehangaika mpaka anaenda mpaka kwa waganga. Akizani labda nitapona, lakini inashindikana.
Mmeshaenda kwa waganga wangapi? Maana yake umetuambia kwamba kuna wachungaji ambao wamekuja, wamekimbia, wamepigwa na vitu visivyoonekana.
Kwa waganga tumeenda kama waganga wawili, ila dada kuna mtaalamu alimpigia ambaye alisema atakuja Jumapili.
Atakuja Jumapili ya wiki hili.
Lakini ya wiki hili hapa.
Aha. Se, ni mambo mazito sana ambayo yanaendelea. Kwa hiyo wewe unaamini kwamba unachokiamini kipi sasa hivi, au wewe kitachokusaidia ndicho utachokiamini, kwamba kwa sababu uganga watu wachungaji wameshindwa, unaamini kwamba uganga utakusaidia au ni katika hali ya kuhangaika?
Ni katika hali ya kuhangaika, ila yote anajua Mwenyezi Mungu. Kama nikifa sawa, nimeshajikatia tamaa kwa kifupi ya maisha. Na najua hapa nikipona lazima kutakuwa kuna changamoto nyingine kwenye huu mguu. Ila kikubwa tu apatikane bibi aje achukue begi lake, linanitesa kwa kweli.
Na labda bibi labda akija kupatikana, kwa sababu interview hii inaweza ikatembea, pengine tukampata huyo bibi, na huyo bibi akipatikana, neno lako utamwambia nini? Neno la kwanza ukimuona huyo bibi na ukamuona ndio hivi. Kwanza nianze hapa, utamkumbuka ukimuona, utamkumbuka ni huyu?
Nikimuona nitamkumbuka, maana nilimwangalia, tuliangaliana sana ile siku ambayo naondoka na begi, yani tuliangaliana sana. Kwa hiyo naweza nikamkumbuka nikimuona.
Unamkumbuka.
Ndio.
Na labda sasa ukimuona utamwambia neno gani la kwanza? Utamwambia nini?
Neno la kwanza ni kumwomba msamaha, nitajitahidi sana nimuombe msamaha mpaka nisamee na anisaidie nitoe hili begi hapo.
Bibi, kama utasikia, kama utaonyeshwa hii interview, tunajua pengine huyo bibi atakuwa hana kifaa cha kuipata hii video, pengine akaonyeshwa na wajukuu, akaonyeshwa na watu, kwa sababu tumeshalisoma jina la Severina. Sasa Severina hatujui ni nani yake. Kwa hiyo huyo Severina kama ataiona interview hii, atayaona mahojiano haya, au mtu anayemfahamu, tunaomba afikishe ujumbe kwa huyo bibi. Najua wataweza wakawa wanamjua. Afikishe ujumbe kwa huyo. Huyu ni binadamu naye ana makosa, anakosea. Binadamu tumeumbiwa kukosea, anaomba asamehewe. Kwa hiyo tunaomba popote ulipo, kama utaiona interview hii, msamehe kijana, uje umfate alipo. Hivi kwa maelekezo hapa, utoe maelekezo hapa ni wapi mtu akitaka kuja, labda ameshaiona, labda utoe sasa location ya hapa tulipo.
Mimi naishi nani Keko. Naishi Keko mtaa nani wa hii hapa road ya nani ya CCM.
Aha. Sawa, tupo Keko. Kwa hiyo kama alivyotoa maelezo, Kwa hiyo sasa yani huu mguu usiku inakuwaje? Unaendelea kuwa hivyo au usiku unakuwaje kuwaje?
Usiku mguu unakuwa hivi hivi, lakini huyo nyoka usiku anabadilika rangi.
Yeah.
Usiku anaweza akawa anawaka mwanga mkali yaani kama almasi fulani anang'aa.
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 Yeah. Na unalala kawaida au unalalaje? Kwamba yani usingizi wako unakuwaje?
Yaani ninapolala inabidi nilale nimeliegemea ile begi hivi. Ila nikilala hivi nimeliinua lazima litanitoka usiku na nitasikia tena maumivu, nitaamka. Kwa hiyo inabidi nilalie ile begi ndio nisinzie vizuri.
Yani manake unalifanya kama mto wa ubavu kwamba ukilala vibaya manake likitoka utapata maumivu makali.
Ndio.
Mtazamaji, haya ndiyo ambayo yanaendelea kwa kijana huyu ambaye alikuwa ni konda wa daladala za Gongo la Mboto, lakini ambacho kilimkuta ni kwamba aliingia tamaa kidogo na kulichukua hilo begi, lakini sasa kilichomkuta ndicho hiki, lakini pengine ni adhabu kubwa kuliko kosa ambalo amelifanya. Wewe unahisi adhabu hii unastahili kupewa?
Kwa kweli nani mi nahisi sistahili kupewa, maana ndo mara ya kwanza na nimejaribu tu hivi kwa mara ya kwanza naona kimenikuta hivi. Akija nitamuomba msamaha na nitaacha kabisa hivi hii tabia, ni tabia mbaya kwa kiufupi.
Na wanasema kwamba za mwizi ni 40, lakini wewe ilikuwa ni siku ya kwanza. Wewe unaamini kama mtu anaweza akaiba siku moja akakamatwa?
Inategemeana na sehemu gani ambayo amefanya hilo tukio.
Kwa hiyo na wewe unakiri kwamba kweli ilikuwa ni mara ya kwanza, hakuna mtu mwingine yoyote kwenye daladala uliyemfanyia kitu ambacho umemfanyia huyo bibi?
Hakuna, sijawahi mfanyia mtu yoyote, na watu wengi walikuwa wananiamini sana mpaka wananiagiza, wananifanya kama delivery na nafikisha mzigo kwa uhakika.
Kwa hiyo tu tuniseme ni shetani aliyokupitia.
Ndio, ni kama shetani tu kanipitia.
Kwa maneno mengine labda, au hauhisi labda pengine kufanya hivyo, labda pengine bibi huyo labda alikufanya tu kwa namna hiyo uwe na tamaa kwamba kama ni mara ya kwanza, au hauoni kama labda yeye pengine ndio tu alikuingiza tamaa siku hiyo?
Kwa mimi ninavyohisi, nahisi yule bibi aliniingiza tamaa, maana nilivyoliona tu ile begi likanivutia ni kiufupi. Kiasi cha kwamba nikasahau kabisa kama niko kazini.
Aha. Kwa hiyo unahisi pengine ikawa ni kafara tu kwamba umetolewa kafara.
Kwa ninavyohisi nahisi alitaka nitoe kafara.
Mtazamaji wangu, hivi ndivyo tunavyoendelea kuongea na ndugu yetu ambaye anapata tabu. Kama unavyoona mguu wake umekuwa nyoka, mguu wake unabadilika, begi halitaki kutoka, begi limenasa. Lakini hili sio begi la kawaida, haya ni mabegi ambayo wengi mnayapenda kuyaita shangazi kaja. Labda sasa toka umefanyiwa hivyo mpaka sasa, wewe kipi ambacho umekiona, yani na kipi ambacho umejifunza kwa yoyote labda anayekutazama anaangalia, nini ambacho unaweza ukamwambia?
Sasa nimejifunza wizi ni mbaya jamani, kama kuna mtu yoyote ananiona mimi basi aache hizi tabia za wizi.
Aha. Sawa sawa. Na imekuwa ni desturi ya wengi ambao wanafanya kazi ambayo ulikuwa unaifanya wewe, yani kazi ya kuwa kondakta, wamekuwa wakiwa na lugha chafu, wanatukana abiria, au wewe kwamba bibi huyo mlipishana kauli kabla, ndio maana labda ikatokea hivyo, labda ukaingia tamaa, akakuingiza kwenye hiyo tamaa kwamba labda pengine mlipishana kauli, manake makonda mmekuwa mna kauli mbaya sana kwenye daladala.
Wakati anaingia kwenye daladala ndo nilitupishana kauli, maana nimwambie ingia haraka haraka gari lina watatu ondoe gari hapa. Akasema uone kwamba mimi ni mzee, niingie haraka haraka, nikamsukuma yule bibi anavyoingia nikamsukuma.
Ukamsukuma aingie. Nilijua tu kuna kitu ambacho kinaweza kikawa kipo baina ya hapo, kwa sababu mmekuwa na kauli ambazo sizo nzuri, kwamba pengine bibi huyo alikufanyia makusudi huo mchezo, kwa sababu we mwenyewe unakiri kwamba hiyo ilikuwa ni mara yako ya kwanza kufanya hivyo. Lakini kuna kitu ambacho kingine labda mtazamaji anaweza akajiuliza, ni kama ilikuwa ni mara ya kwanza kufanya tukio la kubaki kutaka kuzuia mzigo, mbona dereva wako unasema kwamba hataki, wanasema wamekuchoka? Kwa nini iwe hivyo?
Dereva yule naye alikuwa tu ana zake, maana yeye alikuwa na mdogo wake ambaye alikuwa anataka afanye naye kazi, mdogo wake kwa ndo amemaliza shule. Kwa hiyo anatafuta mbinu za kunitoa mimi pale. Baada ya kupata ile tatizo ndo akawa amepatia chance ya kunifukuza kwenye hiyo kazi. Na mpaka leo sina maelewano naye kabisa.
Mtazamaji, Sina mengi ya kuendelea kumuuliza, lakini kama kuna kitu chochote una ushauri unaweza ukakomenti hapo na ushauri utamfikia. Lakini kubwa zaidi lililofanya tukafanya hii video ni kwamba tunamtafuta huyu bibi mwenye hili begi, na kubwa ambalo nikukumbushe kwamba kwenye hili begi imekutwa ujumbe au karatasi ambayo imeandikwa majina pamoja na namba ya simu ambayo haijaisha. Namba ya simu hiyo imeandikwa Sevelin, lakini namba ya simu haijamalizika. Kwa hiyo kama huyo Sevelin unamfahamu, kama ni wewe unaiangalia video au unamfahamu, kampe taarifa kwamba kuna kijana huku anahangaika, anahitaji msaada. Neno la mwisho kwa bibi yule, kama ataiona hii video, neno lako la mwisho ni nini ambacho unamwambia?
Mimi ninachomuomba aje tu anisaidie kwa kweli. Niko lazima kumpa kitu cha hela yoyote ambayo atahitaji yeye. Hela yoyote. Nitapambana mimi nimpatie hela tu aje anisaidie nitoe hili begi hapa linanitesa.
Hivyo ndivyo tunavyomaliza, lakini pole sana.
Asante sana.